Ndani ya wokovu huu tulionao, masaa ni machache, tukatufanye kazi ambayo Mungu ametuweka, na tusije tukaridhika tukasahau nini wito wetu ambao Mungu ametuita, tukasahau unakoenda. Kanisa la Mungu, tunakuja hapa tunafurahia, lakini hali ni mbaya. Tutaponaje sasa tusipojali wokovu? Nini tatizo? Nini tatizo? Kwa natafuta tatizo, nikagundua. Jana nilikuwa na discuss na walimu juzi, nikasema nguvu ya wenzetu wamewekeza kwa watoto, na wanapowekeza hawaji hapa kuwaimbia pambio, wanawapa misingi ya dini yao. Mko wapi Wakristo wenzangu? Inatia wivu wa Mungu ndani yangu. Mko wapi? Cha kusikitisha kabisa, kuna makanisa India ambayo yalifunguliwa na watumishi wa Mungu yaliyokuwa yanajaa watu wengi. Nasoma historia hiyo nikasema, wakifufuka hawa watu, maana wamekufa leo, wakaja washangae waone lile kanisa waliokuwa wamelifungua limegeuka kuwa msikiti. Mungu wa mbinguni atusaidie. Si habari njema. Yesu, tupe macho ya kuona. Nilikuwa nawafuatilia hawa. Kwa mfano mwinjilisti Kerry. Mwinjilisti Kerry aliyehubiri India akawa na kanisa kubwa, amemaliza safari. Leo hii kama angefufuka akakuta lile kanisa kubwa aliloliweka linaingiza watu 10,000 limegeuka kuwa msikiti. Wako akina Malti waliofungua makanisa, watumishi wa Mungu, kuna kina Wesley na wengine wengi, kina Knox ambao walifungua makanisa haya ninayoyataja yote yamegeuzwa kuwa Mbaya zaidi, nilikuwa nashangaa eti unakuta wananunua mpaka na watu. Hizi tunaenda wapi ndugu zangu? Wazee wa kanisa, mimi nawashukuru pamoja na mchungaji kwamba Shalom Temple mmekuwa mnajitahidi sana kuwekeza kwa watoto, lakini Mungu anao ujumbe kwenu pamoja na kanisa zima. Na mipango mizuri, mipango mizuri ya kujenga, kuongeza kanisa. Kanisa hili linabeba watu wangapi? 1,000. Na mpango wa kupanua kanisa, na si mipango yenu inaendelea. Angalieni sana, jenga kanisa la watu 5,000, lakini baadaye mkashangaa baada ya nyinyi kupita, laiti mngepewa macho mkarudi kama wale niliowataja, mngekuta kanisa limegeuzwa kwa msikiti. Mnalilia taifa la kesho, hali ni mbaya. Ndani ya tathmini ya wiki hii nitasema mambo magumu, lakini nataka niwape ili mjue tuko wapi. Kati tuko hapa, tulikusanya watoto wote waliofikia umri wa kubalehe, tukawaweka hapa, tukaamua tuseme kweli. Tulipofundisha kweli, Hamna. Sasa sikiliza matokeo. Sikiliza matokeo. Hapa tulipowakusanya tukaanza kufundisha. Siku iliyofuata tuliwatoa nje, watoto wakabaki ndani, wa kike, wavulana wakaenda nje. Walimu waliokuwa kule na mimi niliokuwa huku na walimu wa kike, tukawa na maswali juu yao. Nakupa ripoti mbaya, tafadhali naomba unisikilize. Ndipo ikagundulika baada ya walimu kuanza kuhoji, watoto wangapi wanatazama picha mikanda ya X? Mwalimu alikuwepo hapo, mwanaume, maana namuona huyu na huyu hapo. Waliogopa kujibu mara ya kwanza. Mwalimu mmoja akajiondoa akili vizuri ili afanane, akamwambia msiogope, hata mimi nimeshaona. Wakamuuliza swali, umeona ipi? Mwalimu akamwambia niliona ile picha ya Chuck Norris, pale katikati wameweka kipande cha X. Wakamwambia ni kweli unajua. Ndio wakawa tayari kuambia. Wangapi mnatazama picha za X? Mkono juu. Ndugu zangu, siku hiyo umri tuliowakusanya walikuwepo mpaka watoto wa miaka 8. Maana tulipowagawa siku ya kwanza, nilipowaambia hao watoto ni wadogo watoke nje, walienda wakawashika walimu mashati. Kwa hiyo mnatuona sisi ni watoto? Mtoto anamuuliza mwalimu, mmetutoa nje, mnatuona sisi ni watoto? Mtoto huyo ana miaka 9. Na ndio tukaona tubatilishe mawazo yetu, tuweke kuanzia hapo 8 wakae. Cha ajabu, mpaka mtoto wa miaka 9 yule aliyekuwa amenyosha mkono ameshafanya X. Walimu tumelia sana. Akahojiwa yule mtoto, mko nao hapa hapa na ndani nyumbani kwenu mnasema watoto. Hamna watoto sasa hivi, na watu wazima. Kaambia yule mwalimu anamjua yule mtoto vizuri. Alafu hizi ni siri za walimu, hatuwaambii, ila tunawaambia haya matatizo mjue kuwanena. Fata akamwambia, maana anamjua mzazi wake vizuri, najua familia ilivyo na utulivu. Akamwambia, niambie wewe mtoto, uliona wapi hiyo picha? Akamwambia, sikiliza nikwambie mwalimu, si wakati mmoja nikiwa nyumbani nikaamua kutoka kwenda kwa jirani, na nikamkuta kaka mmoja amefungua, ameweka CD hiyo ya mapenzi uchi live. Maana kuna wengine nikisema X hawanielewi. Akatazama. Sasa cha ajabu tulichoshangaa kitu cha pili, wanaifahamu mpaka aina ziko aina hizi walitaja 4. Sema kuna ile ya hivi, wengine ndio tunasikia hatujui, na ile ya hivi oh, hatuelewi, alafu kuna ile nyingine ya hivi, alafu na ya hivi. Ndipo walimu wakaomba wainamishe vichwa waombewe sala ya toba. Sema wangapi wameshafanya tendo la ndoa? Mikono juu ili tuwaombee sala ya toba. Kila mmoja inamishe kichwa chini. Wangapi? Walimu kucheki hivi, walitaka kutoroka. Wazee wa kanisa, ni wapi kanisa tunalojenga ambalo watu wataingia Kama tumeacha watoto, na hawa ni wa kwetu wenyewe, sisi tunapita. Hilo kanisa tunalolijenga tunamjengea nani? Wa kwetu wenyewe wametushinda, wa wengine tutaweza? Nilipowaambia hivi, zana za kusema, za kuongea hivi, za kuficha zimeshaisha. Niliposimama ile siku ya kwanza wakati naongea, walimu wengi walikuwa wanatamani wazibe masikio. Wanasema mwalimu anaongea maneno makali sana kwa watoto. Hawakujua anaongea na watu sahihi, wanaojua kuliko mimi. Nilipowaambia ilibidi tuanze somo la uumbaji kuanzia mwanzo. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi lipi? Katika Zaburi tukawaambia Zaburi Mungu ameweka nyakati ndani, na kila jambo lina wakati na majira yake. Wakati wa kupenda na wa kusoma, wa kupenda na wa kuchukia. Tukaambia wakati wenu ni wa kusoma, lazima mchukie, haijalishi maumbile yanasema sawa, kwa sababu tuliwauliza pia wangapi wamebarehe, mpaka watoto wa miaka 8 wamebarehe, na nyinyi wazazi hamjui. Maana tuliwauliza mama yako anajua, kumtembelea rafiki yake huko na akayakuta yote, akayakuta yote. Weka sheria zote. Hii sio dawa. Dawa ni kumwambia mtoto mbivu na mbichi, achague kunyoa au kusuka, na wewe utakuwa umenawa. Lakini hatia hii ya watoto kuingia kwenye shida hii, sisi wazazi tunahusika. Na si hivyo tu, nalia na kanisa hili, nalia na kanisa la Mungu duniani, wamenyamaza kimya, wataka kusema ukweli kwa habari ya miili ya watu na ndoa, lakini dunia inaongea. Ni nchi gani inatulazimisha Tanzania tusaini ndoa za jinsia moja? Nchi gani hiyo? Kumbusheni basi.
Uingereza.
Hiyo hiyo Uingereza. Nasema na msipo saini hatuwapi msaada. Jana nilikuwa nawaambia wazazi vituko vinavyoendelea. Hao watoto tunakuja kuwahoji, tunakuja tunawaambia neno la Mungu, asema sasa Mungu mwalimu, sisi bana tulikuwa hatujui. Sasa hivi tumejua kuna wakati, kumbe wakati ukifika tutafanya hivi. Lakini sasa hivi ni marufuku. Ukifanya hivi kuna hukumu. Na tukawaambia wazi kwamba siku moja mbele ya kiti cha Mungu, Mungu ndio mwenye viungo vyako, Mungu ndio mwenye mwili wako ambaye amekuweka yeye na ana utaratibu. Kwa nini unavunja utaratibu wa Mungu? Hukumu inakuja juu yako mtoto. Wakainama wakamwambia Yesu,